Sasa nataka mniambie ili mimi nipate taarifa rasmi kwamba mnafanya hujuma ili huu mradi uendelee kuchelewa, baadhi ya vifaa viendelee kuharibika huko juu kama mbao hizo, ili sasa ionekane kwamba kazi haifanyiki kwenye serikali ya awamu ya sita, ili kuifanya hii serikali ikose heshima. Na hisi hicho ndo mnachokitaka kukifanya ambacho sisi hatukubali. Na kama sivyo hivyo, kuna shida gani? Fedha unao kwenye akaunti, wataalamu unao, kompyuta unazo, vifaa vipo, supplier wapo. Fundi anahitaji vifaa mwezi mzima hapati vifaa. Mwezi mzima na zaidi hapati vifaa. Hiyo kama sio hujuma ni kitu gani? Lazima CMT ihamie hapa. Kama mna vikao vya CMT vije vifanyike hapa. Kama sijui mna vikao vya namna gani, mje mweke viti hapa mfanye, ili mvua inaponyesha mpate adha ambayo inatokea na inawasumbua walimu kusimamia kwa sababu tu majengo haya hayajakamilika. Mheshimiwa DC, wewe na kamati ya usalama, nataka ndio muwe wasimamizi. CMT ihamie hapa. Kazi zenu zote hamisheni zije zifanyikie hapa Katavi Boys Secondary. Kama mna shida ya ofisi, korido zile zote ziko wazi, kaeni kule, kuna madarasa huko hayatumiki. Kwa hiyo agizo, CMT ihamie hapa. Maana yake ni kwamba kazi zile za headquarters zihamie hapa kwa ajili ya kusimamia kila siku, kuona kama fundi yupo na kama hayupo kwa nini, na ana vifaa gani na amekwama kitu gani. Kwanza cha ajabu, mmeupeleka tena mpaka mwezi wa saba kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Mlileta mkoani kutoa mapendekezo, kwa sababu mradi kama muda wake umeisha, fedha hizo maana yake ni kama zinavuka tena mwaka mwingine. Mlipata idhini hiyo kwa nani? Na kwa nini mradi ukapelekwa mbele sana tu kwa miezi tena mingine mitatu huko mbele? Badala ya kubana ule muda pale kumsimamia vizuri fundi na kumpa vifaa amalize, mna extend tena muda mrefu. Ndio maana pale mwanzo nikasema mnataka kuhujumu. Tukiwafuatilia hapa kiundani hamna kibali cha mtu yoyote, mmeamua tu. Sasa anyway, kwa maamuzi hayo mlioyafanya, lakini huu mradi lazima ukamilike kabla ya huo wakati mliouweka. Kwa sababu hakuna kikwazo, na wewe mwenyewe umekiri, hakuna kikwazo cha aina yoyote, wala hakuna kisingizio cha aina yoyote. Lakini kubwa, CMT hamie hapa, huu mradi muusimamie kila siku iendayo kwa Mungu. Na ni lazima muwe na taarifa za kila kitu kinachoendelea hapa. Ni aibu kubwa sana. Unakuja kwenye mradi, sisi tunatoka mkoani, tunakuja hapa halmashauri kuja kukagua mradi, na nyie wenye halmashauri mnauliza. Yaani sisi wa mkoani tuulize maswali hapa, na nyie wenyewe wenye halmashauri mnauliza maswali. Kwani nyie mko wapi? Hii nyumba si ya kwenu? Sasa nimeagiza CMT lazima ihamie hapa, na ndani ya kipindi cha takriban mwezi mmoja kuisha kwa mwezi wa 5, nataka kuona kazi kubwa imefanyika hapa. Labda tubaki tu na kazi za kumalizia, lakini kwa maana kazi za kufanya huko juu zote kupaua jengo hili sio zimekamilika, na huko pia lazima kazi ziwe zinaendelea, sababu si haipo. Lazima kazi zote hizi ziwe zinaenda sambamba, kwa sababu hakuna kazi inayomzuia mwenzake kazi nyingine kuweza kufanyika. Kufanya kazi hapa ilikuwa ni kipaumbele tu, lakini huku kwa nini kumesimama moja kwa moja kwa 100%? Kwa nini? Na fundi aliyepewa mkataba yupo na fedha zipo. Tatizo la shida zile za manunuzi sasa limekwisha, kwa upande wa fedha limekwisha kwa kusaidiwa na serikali kuu. Sasa tena mnataka nini kingine? Kila jengo lina kazi yake. Kila jengo lina kazi yake. Hata ukikamilisha mabweni, huwezi kusema watoto wataenda kupikiwa chakula ndani ya bweni. Lazima chakula kipikwe huku kwenye jengo ambalo ni jiko pamoja na bwalo. Kwa hiyo usitegemee kwamba eti kama kwenye mabweni kunafanyika vizuri, basi huko ndio tuseme sasa kazi inaenda vizuri, hapa haiendi vizuri. Hapana, kila jengo linajitegemea. Mnahamia hapa mpaka nitakapotoa idhini kwamba hali ya ufanyaji wa kazi inaridhisha, mrejee ofisi kuu. Sijui mmenielewa? Huku kuhama, mmeelewa kuhama? Au mnafikiri kuhama ni kuja hapa, ni kuja hapa na kadari kusimama simama na kuondoka? Nimesema kazi zifanyikie hapa ili muwe mnasimamia huu mradi, kwa sababu mradi huu mmepewa dhamana ya kusimamia. Kanuni zote mnazo, mikataba yote nyie ndio mnajua kuifafanua na kuitafsiri kuliko mtu mwingine. Hizo instrumenti zote wataalamu unao, mkurugenzi wa kila aina. Na hata kama huna, ndani ya mkoa huu tunao wataalamu wengi, hata wa mkoa wapo kama ni hao wahandisi. Unashindwa nini kukamilisha huu mradi? Nini kinashindikana? Kama sio uzembe tu na dharau za kuacha hela ya serikali iharibike.
Ndani ya huo mwezi mmoja mradi umekamilika. Visingizio, sitaki kusikia visingizio vya aina yoyote. Si umenielewa?
Ndiyo.
Na nakukabidhi wewe mwenyewe hii kazi kwa jina lako kama Sofia, mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda.
Vizuri.
Nataka huu mradi ukamilike ndani ya mwezi mmoja kuanzia tarehe ya leo. Mradi huu ukamilike. Nataka muwe pia mnajisikia aibu na fedheha unapoona mradi unatembelewa na kiongozi mara mbili mara tatu, manake wewe hujatimiza wajibu wako. Hapa ni mbali kiasi kwamba hamwezi kufika hata on daily basis, hamwezi hapa kufika. Eh? Fundi mkandarasi yuko hapa, mnashindwa kuja kumsimamia. Mnamwachia mwalimu afanye ili mpate tu excuse kwamba mwalimu, hebu sema wewe, mwalimu sema wewe. Kwanza sasa hivi walimu wanaomba msiwape hizi kazi. Hivi itakapofika mahali serikali imeamua hivyo mtafanyaje? Mtaweza kuzifanya hizi kazi nyewe wenyewe bila walimu? Mamiradi yote haya yanayopelekwa shuleni mtaweza? Ukiona kwamba mwezi umeisha huu mradi haujakamilika, chukua hatua zinazostahili. Umenielewa? Kama ni kuwavua madaraka, vua madaraka wote tuanze upya. Kwani watu wenye uwezo wa kuwa mwalimu mkuu hawapo? Watu wa kuwa wahandisi hawapo? Eh? Watu wa kuwa afisa manunuzi, afisa mipango hawapo? Wasomi tunao wengi tu na wengine wako huko nje hawana ajira. Tuwaondoe. Sababu kama mtu anatucheleweshea mradi hivi hatuna haja ya kumbeba. Abebwe ili iweje kama wakati anachelewesha mradi? Hawa wanafunzi hapa sasa hivi wako form gani? Form 2, form 3? Form 2. Haya, wanaendelea huko, kuna mitihani, kuna kila kitu. Maana yake ni kwamba practical hawafanyi. Watakapokuja kupewa mtihani ule unaotolewa ni Tanzania nzima kwamba wanafunzi hawa wanasoma sayansi. Hawa wanafunzi hamna kitu watakachofanya sababu hawajafanya practical. Alafu wanaosababisha ni wasomi waliopewa mamlaka na serikali ya kusimamia hivi vitu. Hiyo ni aibu kwenu. Mmenielewa? Mwezi mmoja, leo tarehe ngapi?
29.
Huu mradi huo umekamilika kwa 100% kwa vyumba vyote vya maabara ndani, nje na vifaa vyote vilivyokuwa vinatakiwa viwekwe hapa viwe vimeshawekwa by tarehe hiyo.